Wanaume hawana chills. Mtu ataangalia kitu kama hiyo, kupata amemrukia, watu wametumia madawa, amelewa, amemrukia na atakuwa ndani kwa rape. Dress decently. Dress in a way that you can be seen as a person who has a future, person who can make a material wife. Mbona wanaume hatutembeangi na boxer? Umetoka kwa nyumba na t-shirt na boxer ama bila t-shirt na boxer unaenda kwa hoteli ama unaenda town?
Siwezi.
Hao watu watafanya hata hii TikTok ibaniwe kwa sababu ya misusing it. Hao ndio wanafanya hata TikTok inaweka strict rules. Mtu ukirekodi watu
Kiongozi, now that you are verified, uko na blue tick.
Yeah.
Have you written to TikTok? Because TikTok kuna kitu inaitwa community guidelines. Have you tried to reach out to them or write them as a concerned citizen, as a concerned leader of whatever is going on in the Kenyan TikTok space?
On this matter, I addressed it to the Communications Authority, and they assured me that they are going to take this into account, and the matter has been addressed. And I'm also following it up to make sure that we protect our digital space. Because if we continue like this, we are losing a generation. We are not going anywhere. This is a platform that is bringing us together. Hii platform imenisaidia, nimerescue watu kutoka kwa barabara, nimerescue watoto, nimesaidia watoto wanadhulumiwa. Alafu sasa ndio iwe kwamba ndio inatumiwa kwa usherati, watu wakifanya ngono. Ndugu yangu, tunaelekea wapi? Hata kama ni umaskini, tusitumie umaskini kama chanzo cha kufanya vitu ambavyo haifai katika duniani. Ingekuwa kwamba hatukuwa na akili, tungekuwa tunatembea bila nguo basi. Eh? Sisi sio wanyama tutembee bila kujifunika.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acha nikuulize kiongozi, have you ever asked yourself, hey, there are 11,000 people here. Have you ever asked yourself what this, let me call them influence, I don't know, public, wanajitanga maceleb, whatever it is, on TikTokers of Kenya. Have you ever asked yourself what they are doing for a living? Because number one, we know very well hawajaenda shule. Hakuna mahali wamesoma, wameajiriwa kila siku. Have you ever asked yourself that question, that where do they get like the lavish lifestyle they are showcasing on the internet here? Have you ever asked yourself how they fund it?
What I'll say is this. Kuna watu wengi wako OnlyFans na wanacheza tu, wanadanganya wengine, wana influence in a wrong way. Kuna watu wako OnlyFans na nataka kuambia kuna wasichana wetu wengi wako hapa online, naona wana show lavish life but wanafanya adult content na ile siku italipuka, wengi sijui watajificha wapi. There are so many who are living life beyond their means. So what I'm asking is this, tafadhali tuangalie tu generation. Siku hizi imefika mpaka wasichana wanatembea na bra peke yake. Alafu unajua kuna wanaume hawana chills, mtu ataangalia kitu kama hiyo kupata amemrukia, watu wametumia madawa, amelewa, amemrukia na atakuwa ndani kwa rape. Dress decently. Dress in a way that you can be seen as a person who has a future, person who can make a material wife. Mbona wanaume hatutembeangi na boxer? Umetoka kwa nyumba na t-shirt na boxer ama bila t-shirt na boxer unaenda kwa hoteli ama unaenda town?
Siwezi.
Hao watu watafanya hata hii TikTok ibaniwe kwa sababu ya misusing it. Hao ndio wanafanya hata TikTok inaweka strict rules. Mtu ukirekodi watu
Kiongozi, now that you are verified, uko na blue tick. Have you written to TikTok? Because TikTok kuna kitu inaitwa community guidelines.
Have you tried to reach out to them or write them as a concerned citizen, as a concerned leader of whatever is going on in the Kenyan TikTok space?
On this matter, I addressed it to the Communications Authority, and they assured me that they are going to take this into account, and the matter has been addressed, and I'm also following it up to make sure that we protect our digital space. Because if we continue like this, we are losing a generation. We are not going anywhere. This is a platform that is bringing us together. Hii platform imenisaidia, nimerescue watu kutoka kwa barabara, nimerescue watoto, nimesaidia watoto wanadhulumiwa. Alafu sasa ndio iwe kwamba ndio inatumika kwa usherati, watu wakifanya ngono. Ndugu yangu, tunaelekea wapi? Hata kama ni umaskini, tusitumie umaskini kama chanzo cha kufanya vitu ambavyo haifai katika duniani. Ingekuwa kwamba hatukuwa na akili, tungekuwa tunatembea bila nguo basi. Eh? Sisi sio wanyama tutembee bila kujifunika. Sisi sio wanyama tufanye tendo la ndoa kwenye streets, kwa barabara. So mi nataka kuambia hivi, kama mnaona Mosiria basi maybe Mosiria ako ni kama hana akili, kama mnaona nachokifanya tu I'm being too much, mniambie maybe mimi ndio sioni, maybe basi mimi ndio sioni basi. Ama morals, ama mimi ndio niko nyuma sana mahali wengine wamefika. Maybe mimi na because where I am, I'm reasoning like a parent, I'm reasoning like someone who has kids. So kaka, ama mimi ndio niko on the wrong platforms.
Wacha tusikie input ya Omondi FM. Omondi, karibu sana. Sema, this is Sema Nauka, tuko hapa na katibu wa ushirikiano, ha? Gatuzi la Nairobi, kijana Mosiria. Guys, if you are here, you've not followed the host, hujafuata Mosiria.
Hata Omondi amemwongelesha vizuri sana. Kabla hata Omondi amemuadvise, akamwambia, unajua hapa hivi kila mtu anakusherekea, hata kusherekea kwa online, but maisha ni yako. Omondi amempatia a very genuine advice which nobody will tell her. Nimeona Omondi, nimeona live yake akimpatia genuine advice. Unless we are in
You see, let me tell you first and foremost, Geoffrey Mosiria, mheshimiwa. Anytime you do something uone watu wanapinga, we jua umefanya the right thing. Let's start from there. Anytime in this society that we are living in that you will ever do something, then people be like, "Oh, can what what," know that you have done the right thing. Let me tell you. Okay, if you watch that video, nilikuwa kwa hiyo live hiyo siku. Okay? You know, mheshimiwa, hii TikTok kuna kitu inaitwangwa tendency. This is Rome. When you go to Rome, mimi siwezi advise Cindy anisikize, but a third party yule ambaye hajazoeana na yeye, yule ambaye they say a pastor has never been welcomed in their own hometown. Hata niwe na advice kiasi kubwa aje, she will never listen to me. So at least it takes a third party advice ile asikize. Honestly speaking, from a perspective of a parent that I am, whatever she did was wrong. And if I was her, I would have gone for a public apology and perhaps tried to reach out as a way of damage control other than hii kelele napiga hapa kukutukana ama throwing words. This one is an ill advice move she's taking. Okay? Angeenda hata through public apology or something, it would have made some senses. Lakini whatever they are doing is wrong. Na si ati wamelewa, si watu wamelewa, si ati watu wako under influence of drug, ni mtu ni mazoea. It is the state of getting used to something. Wanajua at the end of the day hakuna kitu itafanyika. Forgetting that kuna watoto, kuna nini, kuna wazazi, as in it is a whole system. Unaona?
Unaona hata wewe mahali uko saa hii, si hao ni watoto wako behind the scenes.
Yeah.
Wakisikia kelele kama hiyo, how do you feel?
Correct.
So what I'm trying to say, my brother, Leo hii hata mimi nikiingia live nipate mtu anafanya kitendo kama hicho, nitakaa hapo na nitatizama na nitarecord na nitatumia yeye kama funzo kwa wengine.
Yes.
Kwa sababu siwezi ati toka, nitarecord na nitareport na nitatoka hapo kama nimetake action, because kazi yangu, unajua watu wengi hawajui kazi yangu. Na wacha ni clarify.
Kazi yangu ni kwa lugha ya Kimombo ni Chief Officer in charge of public participation. Tunafanya public participation even on digital spaces. We can engage citizen and give their, wapeane maoni yao, they want us to support them. Kuna citizen engagement, engaging the citizen. Kuengage wananchi hata in this platform we have to engage our citizens and make sure Nairobians are happy and those who come to Nairobi are okay. And also we engage the citizen to know what services they want from us, what they want us to improve on na maoni yao. Customer service, huduma kwa wananchi, customer service. I'm in charge of customer service. Eh? Huko ndio complaint zote zinakuja.
Mosiria, Mosiria, Are you aware that here on Kenyan TikTok space kuna live zenye watu wanafungua wanacheza ngoma na wasichana wana dance, unatuma money gun, wanapaka mafuta, wanapiga matako pap uchi? Are you aware of that?
Sijawahi ona, ndio sasa umeanza kunifunza.
Have you seen that?
I've never seen it, but I need to see and see if it's something that is si basi I think mahali imefika basi iko hivi, ndugu yangu.
Iko?
Auka. I think kwa sababu kuna watu wanataka kuwa kwa hizo, ni kama zile clubs zenye ziko na strippers. Kama kuna watu wanataka kuwa na hilo, TikTok ikuwe na age fulani ina access hii. Ikuwe na kama unataka kufanya tendo kama hilo, unafungua account ya kuentertain watu. But again, it should not be in a public space where every person, kids can access. Unaona? Na ikuwe limited to specific time. Kama kuna watu wanataka hiyo entertainment, mimi siwezi wazuia. Kwa sababu hata mimi tukiwa kampo tulikuwa tunapanda hivyo, tunaingia zile clubs zilikuwa downtown pale, ukikunywa bia yako kuna mastripper mao wana dance hapo.
Tribeca.
But now here's a space that is there for everyone. Tunaweza kuwa na adult entertainment. Watu wazima sisi tunaweza ona vitu kama hizo, ufurahishe macho, ukienda kwa nyumba una deliver nayo, lakini si eti iwekwe kwa open space where our kids are seeing. Imefika mahali mtu anataka kutrend sababu ana content hajulikani, ame lose visibility, anataka kutrend, anajirekodi kama Sheryl Gabriela, anatuma, alafu anasema ni mtu alileak. Mbona huyu mtu hajamripoti ashikwe kama ni mtu alileak? Waache kucheza akili. Mwingine ni kijana anaitwa Baha, mtu anajirekodi akijiingisha vidole kwa tundu la takataka, anaguza matakataka, alafu anarusha kwa mtandao, ndio tumuongelelee, ndio trend. Kama anataka kufanya vitu yake ya tundu la takataka, si aende akafanye mahali, lakini asiweke kwa digital space where we are seeing. Uko kwa kanisa unafungua Facebook, umeona notification, unapata ni tundu la takataka, unapatana nayo ya Baha. Hii ni upuzi. You know, ni mwanamke mwingine anakuja ku act hapa live, mwanamke mzima ana act akilala na mwanaume akifanya tendo la ndoa akitoa sauti za kiajabu ajabu. Kuna wajinga wenye wanafurahishwa na hizo, lakini nimepata kwamba paka mnyama iko na akili kuliko binadamu. Umeona paka ikifanya tendo la ndoa? Umeona paka ikienda hata haja kubwa haja ndogo? Paka haendangi choo mahali watu wako. Paka afanye tendo la ndoa mahali watu wako, utasikia tu juu ya mabati ikilia kuru waki, utajua hiyo ni paka, hapo kuna yenye imeshikwa, lakini hawajai jitokeza mahali watu wako. Mbona watu wasichana wetu hapa paka imewashinda akili? You know, let's tell the people the truth.
So, Mosiria, umesema these guys are doing all these things for in exchange for livelihood, whatever it is. Monday Cindy akikuja kwa ofisi yako, unaweza mpatia kazi?
Nitamsaidia kutafuta kazi na nitahakikisha amepata kazi. I have a network of friends, I'll talk, I request some, mwambie tu wa create kazi hata kama ni ya waitress wa hoteli, aende tu afanye. I have a number of friends who are running business, nitamsaidia apate kazi ya waitress. Yeah.
And you know, this thing is not only wanawake. There are also men hapa wenye kazi ni kuonyesha makende zao kwa TikTok. Are you aware of that, my brother?
I wish hizo vitu mkiziona mnanitag because now mahali imefikia we are losing it as a generation. Mwanaume pia mnaanza kuwa instruments of power should not be seen in public.
It's happening. It's happening on Kenya. Kujanga TikTok ya Kenya saa 9 saa 8 usiku utajionea vitu mingi, ndugu yangu.
Then
Anyway, guys, if you have not followed Mosiria, hujafollow Mondi, you've not followed the host. Follow the host. This is Sema na Auka. Tulipotea kidogo, we are back on track. Kila kitu inaendelea vizuri.
Kitu nataka kuambiana ni hiki. Action zetu leo hii tutafanya vitu tufurahishe watu. Kwenye mtandao utatrend, watu watakusherekea hiyo wakati. Lakini ipo siku utaenda kwenye interview, ipo siku utaitiwa kazi. Ukifika pale tu hivi wakiona sura, wanakumbuka ile video uliyofanya ya kufanya ngono kwenye mtandao, ama ukijiuza uji wa mnyama, itakunyima kazi. Kuna watu sahii wakienda hata kwa brands kama Baha Machachari, hakuna brand inaweza mpatia kazi ya advertisement, alafu ataanza kusema kwamba sisi Wakenya hatusupport talents. Utasupport aje talent ya mtu wa kuweka vidole kwa tundu la takataka? Kwani hiyo ndio talent? Talent ni kujituma na kuwa creative na consistency, ndio watu waweze kufanya nini? Waweze kusupport na kuzoea. Eh? Na pia sometimes wacha tutumie forum kuelimisha kina dada zetu. Unajua mimi ndio patron wa kina dada, kina mama, watoto wanaodhulumiwa na vulnerable group ambao ni boy child. Boy child is a vulnerable group ambayo imesahaulika kabisa. So kina dada, mwanaume ambaye amekupigia simu anakuita kwa apartment, mmepatana Tinder sababu amekupromise heaven on earth, unaona mwenzako kuna iPhone 13 unakimbia, huyo atakutumia na atakuambia ulambe tundu la takataka kama ule mwanadada aliyofanyiwa hivyo. So msikimbilie tu mahali, usikimbilie mwanaume kwa nyumba ya mtu. First date meet kwa hoteli, soma huyu mtu mjue. Second date bado kwa hoteli. Ikifikia mahali mnaenda kwa kitanda, pitia VCT mjijue hali yenu, na pia hata kama mmejijua bado mtumie protection. Lakini hii yenye mwanaume anapandisha wa kwanza, anagonga, anateremsha, anapanda na mwingine, anagonga, analamba tundu la takataka, anateremsha, anaenda anamwambia gonga, lamba tundu la takataka, teremsha. Watatumiwa vibaya, mtatumiwa kina dada. Na mtu kama huyu sasa akilala na mwanaume kama huyu anampea mimba akiwa amempromise US na mpeleki US, alafu watoto wanakuja kustrip hapa kwa ma streets. Pia kina dada mfanye family planning, mwache kutuletea upuzi, mnaita mwanaume maumbwa na nyi wenyewe ndio mlikimbilia hao wanaume bila protection. Fanya family planning, mahali imefika, msianze kutusi maboy child hapa bure. Na pia kina dada, acha kuseti standards kwa hali ya juu. Nataka mwanaume mwenye ako na gari, mwanaume mwenye ako na nyumba mzuri, mwanaume ako na kazi mzuri, na baba yako hana hiyo kazi. Hebu uliza babako alikuwa na hiyo kazi wakati alioa mama yako akakuzaa? Kama babako hakuwa nayo, mbona unaanza kuweka standards ziko juu? Kubali yule ako chini, mlee na yeye, mgrow na yeye, mpande na yeye. Ndio maana boy child wako vulnerable Kenya, kwa sababu kuna wasichana wameset standard ya iPhone 17, wanataka maisha mzuri, maisha ya gari, maisha ya NS, maisha ya kwenda kupiga madorime kwa club kubwa kubwa, na ila hali boy child anateseka. So kubali yule boy child ako Kenya, ndio blessings ya kuja. Actually poverty ya vijana wa Kenya saa hii inakuja kwa sababu wasichana wameset standards ziko juu. Vijana sasa wameenda kucheza Aviator, wameenda gambling ndio wapate pesa wawafurahishe, na itoshi. Wengine wanaingia wash wash ndio wafurahishe kina dada. Kina dada, acha kuset standards ziko juu, jikubali, kubali yule boy child ako chini, grow na yeye. Na pia ni advice boy child, kama unataka kuoa bibi, tafuta mtu ambaye kama ako na watoto aziwe na zaidi ya watoto watatu. Kama unataka kuoa mwenye ako na watoto, akiwa zaidi ya watoto wawili, uliza baba ni nani. Kama baba yake ni huyu, enda ufanye due diligence, waliachana na nini baba wa kwanza. Kama ako na watoto wawili na wanaume different, enda ujue shida ni mwanamke ama ni wanaume. Fanya due diligence. Kama ni watatu, huyo ni red flag kwenda juu. Na wanaume different. Unapata mwanamke ako na watoto watano, wanaume kila mtoto ako na baba yake. Hiyo ni red flag. Boy child, be careful the kind of woman you date. Na sasa wacha ni advice kina dada. Kina dada, ukiona mwanaume amekuita kwa bar, huyo ni red flag. Kwa bar atakununulia pombe, atakutumia na atakuacha. Unajua, acha niendelee kuelimisha kwa sababu ni uchungu sana nisipowaambia haya. So kina dada, mwanaume anakuita kwa bar akununulie pombe, alafu aenda alale na wewe, hiyo ni red flag kwa sababu after kulala na wewe ameachana na wewe. Mwanaume mwenye anakuita kwa nyumba yake na ukifika anakuambia direct to the bedroom, hiyo ni red flag. Usiende kwa nyumba yake, mwambie kwanza mpatane kwa hoteli. Ukimwambia hivyo, ukiona hatakuja, huyo anaogopa kuspend, hiyo ni mstingy. Na kama hana, mwambie mpatane mahali hata siku hoteli, mwambie ndio una provide, uone kama atakuja. So I have to continue advising you kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, kuwaelimisha.
Kuna mtu amesema hii advice nijiekee. We dada, na ni mwanadada. We basi enda itwa Tinder. Ukienda ukishafanyiwa ile kitu ndio anza kunipigia simu ati Mosiria ako wapi, muita hapa live. Nitakuja na nitakuja na nitakwambia hii advice na najua utaichukua vizuri na isitake ifike hapo. Kaka huko achuka askofu nauka.
Mosiria, mimi nataka niwaangushe, nitakupigia.
Bwana umeenda.
Nilikupigia asubuhi huko unapatikana.
Niliona call yako asubuhi. Niliona call yako asubuhi.
Wacha kuna vile
Hata mimi nataka kuingia kwa nyumba, niko na allergy. Unajua allergy yangu ikiamka watu wanafikiria ati niko na pull ni is allergy. My nose is very clean. My nose is very clean.
Aziwazi ndugu yangu
I have an allergy. I need to go get something hot. Na pia niende, bibi amenipikia chakula leo, ameniambia nisitoke kwa nyumba. You know, I have a wife who really cares about my welfare. Na watu hii, lakini simu ikipigwa kama kuna mahali kuko kubaya nitakimbia. So my last word to Cindy. Cindy, you are a very beautiful girl. You have a potential. You have a future. You only need to choose your life over online publicity. You only need to choose your life because you have a potential of being the best mom, the best leader in this country, and the best mother to your son. And if you have a husband, the best wife. But if you continue doing what you are doing and competing with people like us who are not here for competition, you are the one who is losing. And people will celebrate you today, but tomorrow when you are crying, you'll be alone. I want to also ask ladies, go to Nyako's wall. Nyako came out and said she did whatever she did and it ruined her reputation, and she regrets it. And girls should use as an example because she came out very clearly. Nyako, I think she needs to start a platform to advise these girls. Nyako is a good example, has learned it the hard way, who can use this platform and advise our girls. Na pia wale wote ambao wamekuwa wakifanya tendo kama hilo, we shall see what action should be taken. And one of the actions is to ensure that they are not given this kind of a platform to pollute it. You know, this pollution, this platform should be protected. Na pia wale wana celebrate watu kama Alicia Kanini should know that those are bad influence to our society. They are a bad influence to our society. Na wale pia, hata mimi wakati niligundua kwamba nani Marion Naipei anafanya OnlyFans, nilijitoa. Nilijitoa kiroho safi because I don't associate with people who are acting adult content. I don't associate myself with people who are doing adult content. That's why I stepped aside. I stepped aside because ukiona watu wanakupinga wengi, vile ndugu yangu Omondi amesema, lazima kuna kitu hapo. So to girls, you cannot survive just because you want to sell yourself. You are not a body, you are not a product to be sold. What you are given by God should be given free. Wengine wanataja hapa anapenda. Sijui ni anapenda ama nani. What you are given for free, you should share it for free. Don't start demanding people to pay you to sleep with them. You are not a product. Hata sisi basi tutaanza kuambia mtulipe ndio mlale na sisi, because we are the people who spend most energy trying to please you people. So
$2,000 come from?
Omondi, I'm a trader. I'm a trader and I'm capable kutengeneza pesa kama hiyo ya trading, kwa trading. That fast. Okay? So Omondi.
Okay, mi nimeacha kutrade. Nimeacha kwanza. I'm not a trader anymore. I don't want to trade, man. Where? I don't want to trade. Mi sitaki kutrade tena. Juu sasa hizi madharau gani? Huh? So umesema ulitumia MT5 kutengeneza $2,000.
Omondi, and you pia, we pia unajua na hiyo masomo yako unajua that trading inaweza leta hiyo pesa. And you will be the last person maybe to
Okay, lakini we know first and foremost, let me tell you. Hebu leta uka. Let me tell you. Sawa? Bro, I know who has $2,000, how that person can behave. I know who has lost $2,000, how that person can behave. I know who has not even seen $1,000 by the face. How that, bro, nilikwambianga this the moment unanitaja.
Auka. Auka.
Yeah.
Yes.
Okay, tupe evidence, tupatie evidence that you lost the money.
Mimi Omondi, me the thing nitakwambia, if you can see $2000 ni pesa mingi kwako, my friend, you are still have a long way to go. Kuna watu wanatengeneza hizo pesa kwa hizi social media, Collins.
Umesema ati $2000 ni pesa kidogo.
Naambia Omondi kama anadhani $2000 ni pesa mingi kwake, basi ako na long way to go. For real. Buda, watu wanapoteza pesa huku hata
Dizzy, Dizzy, next time.
He was
Ah, listen, let me educate you. Only one second, then I keep quiet. Mnanisikia vizuri? Dizzy, next time, look at your living standard with the lies you put across. Tafadhali. Sema hata umepoteza 20,000 Kenya shillings is understandable. Bro, you will know who can make $200, $2,000. Kabla ukuje udanganye, angalia your living standard kwanza. Is it matching $2,000? Bas, sasa kuja kwa kamera. Are we together, my brother? We are not fools. Fools are Kenya, wajinga wamebaki labda wewe na Mkamba. Wajinga waliisha. Sawa sawa, Dizzy. Kabla utaje $2000, jua tuko na calculator na we went to school. We know what $2000 is. Bro, you are talking about quarter million. We hata ukiwa na 0.01 million tutapumua hapa. Tukikupea 0.001 million tutapumua hapa. So wewe sipendangi venye hii forex yako inafanyanga uonekane tajiri. Sipendangi hiyo kitu. Sipendangi venye hii forex yako inafanyanga uonekane tajiri.
Omondi, if you can see
Wacha just say, guys, I lost 2000 Kenya shillings, 3000 Kenya shillings.
$2000 kama anaweza ona ni pesa mingi, my friend.
Okay? Wewe unataka kujifanya tajiri while we know your living standard.
Hakuna, Collins, and one day I will prove you wrong, by the way. Naona if you can see $2000 ni pesa mingi watu, that's a peanut kwa watu wengine, mzee.
Ah, huwezi kubana uwe bana $2000 ara mi bwana enda hata uniroge, lakini $2000 hiyo ni ujinga bwana. Sema kitu kingine.
Unajua, wacha nikwambie kitu, Auka, Auka.
Tupe evidence hapa. Haya, tuonyeshe $2000 penye imeenda.
Yes.
Ah, tuonyeshe evidence sawa. Every conversation.
Mtu mwenye ameshindanga hata wewe kwenyu hata wewe ni Mjaluo Auka, mtu unashindanga tu ameshinda tu, oh, nitakuroga nitakuroga, huyo ndo anakuanga mrogi namba ngapi?
Let us demand for evidence. Let us demand for 2000 evidence.
Number one.
Ah, tupe evidence sawa. Haya, sawa.
Ndio Auka,
Tupe evidence tunyamaze. Evidence.
ndio Auka.
Tupe evidence bana.
Bwana shindanga tu, oh. Ati mara oh uchawi, yeye ndo mrogi namba one.
La, ngoja. Ah, Dizzy, umesema $2000 ni pesa kidogo sana.
Ah, mi sijasema ni kidogo, sijasema ni kidogo, nimesema mtu kama Collins kama anaona $2000
$2000.
Magive nini bwana?
pesa mingi kwake, my friend.
Yangu wallet yangu niko tu na $40. Unasema 2000 ni pesa kidogo. Anyway, exchange rate ya dola leo ni ngapi, Dizzy?
Leo sijaangalia mse,
Na wewe na unajiita trader.
lakini 1000 $1 si 128 mse.
Bana, wachana Dizzy. Wachana Dizzy. Wachana Dizzy.
Sasa rate inachangeaje kama 1000 $1 128 ama
Dizzy hakuna kitu unajua. Ni vile kumpiga juu ni brother yangu.
Ha?
Auka, he is my brother. Sitaki kumpiga vita sana.
128
Nataka alete evidence that $2000 amepoteza.
129.
Aweke hivi kwa kamera. Tuonyeshe baba. Tuonyeshe.
Wanasema Dizzy ni heha movers.
Collins, you have another phone, right?
Mhm.
You have another phone, si ndio? Go to my story and check it out. Uone ni pesa ngapi nilikuwa no before and after. Go and check. My friend, usituonage tu sisi tuko hapa kama mafala unadhani sisi ni nini?
Ah, tulia.
Buda.
Wacha kujiexplain mingi. Wacha kujiexplain baba, tulia.
Check it out.
So Dizzy, kuna wapi proof
Wacha kujiexplain. We know what forex is about. Wewe tulia.
wapi proof yenye inaonyesha ulipoteza $2000?
Sasa okay, story yako umeandika hapa.
You can go check it on my story. Iko hapo kwa story yangu. Go check it out.
Umeweka transaction like evidence ya $2000.
Iko wapi?
Go check it out, Odauka.
Hakuna nini hii ndio kitu post. Yeye ameweka crying emoji, just lost $2K hivyo tu.
No.
Hizo
Hapo kuna trading jamani. Hapo kuna story yangu jamani. Angalia story yangu.
Iko fungua, si ufungue tuone.
Na hiyo.
Story funguki.
Nimeweka story funguki juu niko live. Nime screenshot zote ziko hapo jamani. Go check it out.
Ah, nitumie WhatsApp.
Niko na iPhone.
Nitumie WhatsApp.
Kwani uelewi?
Ama Dizi hiyo
Dizi.
Angalia nini? Angalia WhatsApp status yangu Omondi, nimekusave.
Dizi Hiyo forex company unafanyia marketing inafaa wakufukuze kazi.
Angalia status yangu.
Na hiyo contract yaende kabisa.
Wewe uka pia
Nilimwambia hiyo kitu before na sikiangi.
Wacha kuongea vitu. Nani ana nini? MT5, kuna MT5 ni ya mtu.
Sasa hii ni nini? Okay.
Just a app, man.
Wacha ni flip. Wacha ni flip.
Nyamaza ni flip. Hii ndio status ya Dizi. Nataka kuzoom vizuri muone ujinga huu jamaa niambia niende niangalie. Tulieni tu guys, wacha nitoe hii kitu hapa. Haya. Status yake ameweka tugari zingine zile za forex traders za ku fake life. Yo the kiani yango ati wake up, work smart, hizi sijui ni nini na post.
Ah, wachana na hizo.
Hizi vitu za forex trader. Your dream machine is here.
Wachana na hizo.
Haya, then sijui hizi ni nini. Tulia. Hapa, Tulia.
Haya.
Hapa balance ni 00. Obviously hii ni account yenye haina transaction history because if you lose $2000 inafaa iende kwa transaction history of the account. Hii sasa ametuonyesha hivi, then hii obvious ni screenshot tu zile za trading. So unajua unaona ni screenshot zile za trading kama za kawaida, hizi screenshot za kubabaisha watu wajui kitu inaendelea hapa. Hivyo tu. Sasa $2000 iko wapi hapa?
That's what Mtu kama Omondi si trader, ajui
Ah, $2000 iko wapi hapa?
Sasa hii tukileta mtu ana trade anaelewa, associate, anaweza understand hizo vitu.
Ah, $2000 iko wapi? Okay, hata hii page mzima where is it written 2000?
Lakini mtu kama Omondi hawezi elewa, anaonanga tu.
Ah, swali yangu ni Oya, oya.
Don't judge people by their looks, man.
Oya, Heha trader. Heha trader, ngoja. Oya, Heha trader, ngoja kidogo.
But anyway, the end of the day, the end of the day, mi ndo nimepoteza pesa, mi ndo najua uchungu yenye nasikia.
Wewe unaona hata hapo imeandikwa 2000 wapi?
Unaona? Unaona?
Hizi ona bro, ona mimi ile siku nilikuambia kitu na it will work for you.
Wao watu waongee, wacha ni mute aongee huko peke yake akimaliza lale.
Ni mute tu ndugu yangu, nilikuambia wacha kuishi a delusional life baba. Bro, we know what a $2000 is. We know very well. We know mwenye akona $2000 venye hata na behave venye anaongea. Hata mtu amepoteza do. Bro, hakuna hata transaction history ya hiyo do. Sasa wewe mnatupostia nini status? Na ndio maana guys, I told you kwa message siku hizi sitaki kukosea Dizi heshima juu ni rafiki yangu, lakini sipendi vitu hizi vitu za trading zenye nafanya ni full of shit. Ni vitu hata haelewi. 2000 ingine $2000 ni pesa di. Do you know what $2000 is? Usini wewe.
$2000 is a quarter, quarter, quarter million.
Kama au kwa Amerika na anastuka hiyo pesa na kwa Amerika. Mimi sipendi hizi trading za siku hizi, kila mtu ni trader. I can trade. You $2000 unapoteza aje? Wewe hata uko na account unaweza grow ifike 500,000 500K shillings bila kutoa hiyo 500.
Hebu ngoja Kolo, hebu ngoja unasema aje Dizi ati niko? Unasema ati niko wapi? Hai.
Wait, wait, haya. Haya nimerudi. Nilikuwa nimehang, sema sasa.
Dizi, unajua $2000 ni pesa. Hiyo ni rent ya mtu.
Hata hiyo ni fuel ya mtu kwa gari. Hiyo ni fuel ya mtu.
Hey.
Ati bro, wewe unajua $2000 ni nini? Ni gari gani inaweza jaa na $2000? Aki ni fala man. Ah. Hizi ndio vitu TikTok inanibona nazo siku hizi.
But the bad
$2000 inafua. Wewe unajua $2000 pesa ngapi? Gari gani inafuliwa na $2000?
Omondi, Omondi,
The bad thing
nani aliingiza huyu jamaa kwa nini? Kwa forex.
Mimi sijuangi. Huyu jamaa sijui nini inamsumbuanga. Vitu zake hazimakingi sense. Ati nimepoteza 2000, 2000 utoe wapi? Do you know what a $2000? Wewe hata unaweza kuweka pesa ikifika $1000 bila wewe kutoa. Fake vitu zingine kulingana living standard yako. Ungepoteza 10 bob, 20 bob tunaelewa.
Omondi siku hizi
$2000 unaweza weka hiyo pesa yote ukose kutoa.
Omondi siku hizi ni Mungu hadi anajua watu wanafaa kukuwa na $1000.
Ah, like I'm being honest with you bro. I'm being honest. Siwezi kudanganya.
Bado still uko na hiyo akili my friend, you need to work
Hapana, hapana, Dizi, Dizi hapana.
Work hard. Kama unaweza ona $2000 ni pesa mingi kwako mzee.
TikTok TikTok siku hizi hakuna sympathy.
Kama unaweza ona $2000 ni pesa mingi mzee, you need to work hard, man.
TikTok siku hizi hakuna sympathy. Ah, sympathy iliisha.
Stop ranting.
Haya.
TikTok
Haya, Omondi, swali rahisi.
Ranting too much.
Dizi, umesema tu kama tunaona $2000 ni pesa mingi. So according to you, $2000 inaweza kukufanyia nini wewe? Wewe kama Dizi, what can $2000 do to you?
My friend, hata nikitoka na hiyo $2000 hapa niseme hata nataka kufanyia watu shopping. Eh? Hata wawezi fika hata watu 100. No.
Ni fala bwana.
Hiyo ni pesa kidogo mzee. Kwangu huo ni pesa kidogo.
Dizi, nyamaza tu. Baba, nyamaza tu manze. Ya, wachana nayo. You don't have to wachana nayo. Wachana na hiyo issue ya pesa.
The bad thing with these TikTokers is only one thing.
Tuongelee kitu kingine.
Wao wanafikirianga tu like sisi ma upcoming TikTokers ati hatuwezi mtengeneza pesa ifike hapo. My friend,
You are not getting the point, Dizzy.
usione
Dizzy, you are not getting the point.
One thing nimekuja kunotice now Omondi.
Number one.
Omondi, unanitanga best yako, lakini unanifanyanga madharau saa zingine we Collins.
Ah, sio mimi na bro, mimi na huwezi pima shonde. Huwezi nipima shonde nijikute rafiki.
Unanifanyanga madharau saa zingine Collins.
Hauwezi huwezi nipima shonde ujiite rafiki yangu bro, hawezi.
Unanifanyanga madharau mzee.
Sina kusho.
Sawa, kama hutaki kuniita rafiki yako.
Okay, haya fanya aje? Fanya aje? Fanya hivi. Fanya hivi.
Hakuna kitu unafanya, you are ranting too much and you are not talking, you are talking a full of shit mzee.
Ume lose two. Ah, nyamaza. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Ume lose $2000. Tupe house tour tuone kama it is somewhere close to $2000. Tupe house tour. Bro, tunajua $2000.
Wewe
Wewe una bana Dizi. Mimi mwenyewe bebangu ifala.
I know, I know man.
Sipendangi watu wanabeba fala.
Omondi wewe nimekaa na wewe, nimelala kwako, nimejua vile unafikiria mzee.
Kulala kwangu na akili bro.
Mimi ni mjanja mbele yako.
Hakuna okay, tuonyeshe okay.
Unaona? I know you.
Fanya aje? Fanya aje?
Unataka nionyeshe house tour uanze kunichamba from there.
Fanya hivi.
Collins, Collins, I'm not that.
Nipe evidence ya $2000. Nipe.
Ah ah. Usijaribu, usijaribu. Don't try.
Dizi,
Ila sina niko nayo nimepata pesa ukiniletea zako.
Au kaongea naye, au kaongea naye.
Dizi, umejua $2000 ni salary ya mtu US ya one month.
Wachana na huyu jamaa.
$2000.
Tena huja hadi wana
Yaani aki kuna watu wagani TikTok? Yaani watu wenye nafikiria hata wanaweza niambia, ah, Dizzy, just take heart manze. Ni watu wanaona $2000 ni pesa mingi, like what shit. Like you guys, you are just, yeah, like muna nishangaa mzee. Nashangaa na nyinyi.
The fuck huyu jamaa. Wewe shida yako ni nini bro?
Kabla hata mniambie, Dizzy, endelea kupush, you make it, you will make it.
Uzu.
Lakini you guys, $2000 Dizzy atoe wapi?
Haya, fanya aje? Okay, fanya hivi, fanya Dizi.
My friend, my friend.
Dizi, kitu nimekuuliza hutaki kujibu. Swali yangu hutaki kusikia.
Oh.
Nimekuambia aje? Wacha hizo takataka umepost status, tuonyeshe $2000 venye iko minus $2000. Umejua ukilose inaandika minus.
The same shit nikikutumia WhatsApp utasema tu bado Dizzy anadanganya,
Nionyeshe pahali iko minus $2000 sahi, nionyeshe.
Omondi,
Dizzy anadanganya.
Nionyeshe pahali iko minus $2000.
That will be you, Omondi, and you will remember that.
Nionyeshe.
Omondi, wachana hiyo. Dizi, ukinionyesha M-Pesa balance yako ni 100,000 na kutumia another 100,000 saa hii hapa.
Atoe wapi?
Instant.
Atoe wapi?
100,000.
Auka. Omondi, si uwache kurant.
Atoe wapi?
Nyamaze kwanza ni tuongee na Auka.
100,000.
You are ranting too much.
Au kama sema anakutumia 100,000. Kama M-Pesa yako ni more than 100,000 au kana kuongezea toa.
Aonyeshe M-Pesa balance 100,000 na kutumia another 100,000 saa hii hapa hapa.
Bas, bas.
Nataka usikize kwanza.
Twende nalo.
Nataka usikize.
Ha?
Nataka usikize kwanza.
Collins, utakuja kufanya Dizzy atoke kwa TikTok.
Unanisikia?
Hapana, mimi mwenyewe sipendangi uongo. Huyu jamaa kuna uongo zingine za ufala.
Unanisikia sasa?
Bro, $2000 unapiga anaweza kaa kwa nyumba 6000 alafu analipa
Nakusikia.
Auka, nimesema nimepoteza
$2000.
260,000.
hiyo pesa.
Mimi sitakangi uongo za ufala.
A quarter million.
Hiyo ndo pesa nilikuwa niko nayo after me and my wife to kila mtu alienda kivyake. Unaona? Hiyo ndo pesa nilikuwa nimebaki nayo. Na hiyo pesa ndo nilikuwa nimesema kuna project nilikuwa nafanya mahali ya uka.
Ulibaki na quarter million.
Nikasema hii pesa jana usiku nilikuwa nataka niipige double.
Forex. Eti sikia?
Unaona?
Sikia?
Sahii hata ukiambia watu wa trade na hata hauna hata kadudu, my friend, no one will trade.
Ah, oya goja. Ulikuwa unataka kuipiga double to what amount?
Hakuna mtu ata trade. Unaona? That's why nilisema hiyo pesa at least nikipiga double nifanye nao vitu zangu.
$4,000. Lakini ujinga man.
Umeelewa uka?
Yaani
So sahi siwezi kudanganya nitakuonyesha M-Pesa message ya 300 ya 50,000 siwezi.
Dizzy anadili na watu wa hapa.
Sawa?
Okay baba.
Collins, you are my friend, but I don't like how sometimes
I'm not your friend, bro. Kunibeba fala naye huwezi beba fala. Kama kitu bro, acha nikwambie. Ishi maisha ya ukweli. Forex isikufanye ulose watu wanakusaidia kwa maisha. Forex, takataka za forex isifanye ulose watu wanaweza kusaidia kwa maisha ukijifanya tajiri. Unanisikia Dizi? Listen to this carefully, it will help you one day. Forex isikufanye ulose watu wa maana kwa maisha yako ukijifanya tajiri ati you have 1,100.
You are a forex trader.
Utoe wapi 200,000 wewe?
Nataka is the same forex ulikuwa na watu wa join, Collins. By the way, Collins, umejua Collins, wachana na mambo ya leave alone, leave alone, leave alone mambo ya forex.
Ah, wachana forex yangu. Forex yako. Forex isifanye ulose. Wewe ndani mbona huwa si trade kwa kamera?
We Collins, umekwanga ukinitusi, ukifanya vitu zingine, nilikusikia hadi kwa Mkamba ulisema ati Collins,
Atiki mambo? Unaenda home? Utaenda Tawi? Na mbona chakula?
Naenda.
Unaenda home sahi?
Yeah.
Maina kwa nyumba?
Sijui.
huyu jamaa ananichamba vitu zenye hata si
Kwani umetoka wapi?
Tulikuwa tumeenda na haki Utawala.
Oh, umetoka Tawala? Sawa basi. Wacha nitaenda kumsalimia.
Yeah?
aki sometimes Collins
Nitaenda kumuongelesha kwa nyumba. Utanipigia in case of anything unataka. Sawa.
Nitumie pesa ya saba.
Pesa saba mnaenda kupiga nini?
Ha?
Mnaenda kupiga nini?
Ugali.
Sawa, na upigie Maina rudi kwa nyumba mapema, sawa? Mwambie ni
Ile 1000 yangu.
Uko Tanzania yako? Wewe nikome. Wacha nikutumie pesa saba.
Uliniambia utanipatia ile siku.
anatoa 100,000 wapi?
Oh, sawa.
Ama anaona tu USD ni pesa mingi.
Hebu weka namba yako. Mimi sitakangi mtu ana fake life. I hate a person who fake life. I hate 1 million. Heri hata niitwe chokora. Sipendangi mtu ana fake maisha. Because $2000 unajua ni pesa ngapi wewe?
Kuna mtu ana fake. Collins, $2000 ni kwani comment section $2000 ni pesa ngapi tukikuwa tu reality?
Sa hizo hata M-Pesa balance yake ni 670 bob.
Comment section.
Huyu mimi sitaki mtu afake maisha, ajikubali mazee. Venye mimi nakuwa nimejikubali. Maisha ni kujikubali. Atapoteza watu wa maana wangemsaidia wakifikiria kuna pesa.
Okay.
Omondi, wewe unanidharau.
Nimekutumia 500.
Eh?
Unanidharau na siku moja.
Kesho nitakutumia ile pesa nyingine, sawa?
Huyu Dizzy venye unadharau walai Collins.
Ukikujia.
Siku moja tu Mungu atanionekania. Ni sawa tu. I have had enough of this guy.
Hizi anasema unamdharau, ni yeye anajidharau.
Si ati kumdharau, huyu jamaa anajidharau.
Huyu jamaa ananidharau.
Sawa?
Manze niko tu niko tu Mnoya, napata huko amenichamba huko kwa Mkamba.
Ah, Dizi wacha nikwambie, Dizi wacha nikwambie ndugu yangu. Sipendi sipendi show off za ufala mimi.
Napata huko amenichamba huko kwa Mkamba.
Wachana mi sipendi show off sipendi show off za ufala.
Collins, and yet you are calling yourself that wewe ni brother yangu.
Hapana, sipendi show off za ufala ndugu yangu. Cheki. Sipendi show off za ufala, sawa?
Show off gani, Collins? Show off gani?
Haya, umesema umepoteza 200,000 254,000 Kenya shillings. Sawa, $2,000. I am au amekuja akakwambia aje, muonyeshe kama uko na M-Pesa balance moja na 100,000 akutumie the same amount.
Hiyo ni pesa mingi. Collins anasikianga kitu yenye imesemwa na mtu. Sasa hiyo ndo utasikia ataenda huko kwa level yake aanze kusema, "Oh, nani Auka alikuja hapo." My
Wewe shuka hapa uende kwa host chokora wenzako. Umbwa. We are reasoning we bana, hakuna kitu ngumu kama kulower IQ level kuhizo takataka kama hizi.
Ni mbaya.
Aenda kuhost chokora wenzako. Nonsense. Mimi napendanga mtu wa kugenuine msee. Unacheki? Mimi sijai fake maisha TikTok. Kama kitu niko naye, kama sina sina. 100,000 amepoteza. Do you know what $2000 is?
Yeah, that's 260,000 Kenya shillings.
Sana ni nini na inamfanya?
200.
Na umejua atapoteza hata supporters. Wale wanaweza support wakijua kurich.
Wakijua ako rich.
Hiyo ni ujinga hii gasia hiyo ni.
He's not looking at the bigger picture.
Angalia bigger, very good. Angalia bigger picture.
Yeah, anaangalia tu, anajiangalia kwa kioo.
Mimi zile kama hizi waine kuta bwana. Zizi nikuta.
Huyu ni modify.
Eh, niliweka mpya.
Nakapoa.
Si huwa inawaka hata.
No.
Eh, inadungwa hapa charger. Unaona mimi sipendangi ufala. Napendanga mtu anajikubali deno. Hii maisha ni kujikubali bwana.
Kama sina sina.
Kama una una, kama uko nayo uko nayo na unajikubali na Mungu anakupea.
True.
Hakuna maisha ngumu kama kufake life. Kushinda umeprovia watu ati nimemuuliza sawa. Ulipoteza $200,000, iko wapi message? Hakuna.
Because it has to be on lazima ikuwe kwa history.
Enda watch status yangu. Sijui hakuna, lazima iko kwa history.
Eh, kwa transaction history.
Hana.
Huh?
Hizo ni ufala. TikTok imejaa mwajinga man. Hizo siwezi sikiza, kwende na huko. Afadhali nisikize Chinese. Kwende na huko. Unajua $2000 ni nini?
Eh, hiyo ni pesa mingi.
$2000.
That's a lot of money.
Kwa rate ya 130.
Sipendangi ujinga mimi. Saa hizo mtu analipa nyumba 5,000. Anakuja wewe brother 2000 goal kule. Mtu wako njaa hata hawezi fikisha 10,000 kwa M-Pesa, hata kwa saving kabla hajatoa. Mimi sipendangi mtu fake maisha bwana.
$2,000.
260,000. Atoe wapi? Kuna njaa za ujinga mimi sipendi. Watu wakuwe genuine bana. Watu wakuwe genuine. Mimi napenda watu, hata naambianga Evans, napenda watu genuine. Napenda mse genuine. Saa hiyo sasa anajifanya rich. Kesho akifungiwa nyumba hapo.
Hiyo 260,000 kama anakaa nyumba ya 65, hiyo ni pesa anafaa kulipa rent for 40 months.
Bas.
That's 3 Three and a quarter year.
3 years. Alafu ni nini namfanya? Mimi sipendangi mtu na fake life manze. Sipendangi. Heri ujikubali uitwe hata chokora. Lakini wewe ni chokora ya ukweli. Sipendi watu wenye wana fake life za ujinga. Mwizi mwingine ndio yeye anakuja hapa. Kwa leo ni siku ya kuhost wezi. Ndio mwizi mwingine hapa.
Hi babes,
Hi baby.
How are you doing?
I'm fine.
Kazi ni blue ticks. Kazi ni blue ticks pale WhatsApp.
Hapana mama, nilikuwa busy, pole. You can text me now.
Oh, siku hizi you're a family husband.
Yeah, it is what life has to offer.
Okay. Na mimi niko tu Nairobi, tunapora tu.
Oh, ni wizi kama kawaida. Ni wizi kama kawaida, si ndio?
Ni right left center.
Ah, inabidi wakikaa vibaya unawaibia.
Ukiona mahali utashika shingo unashika mbio mbio.
Bas. Alafu kesho utanicall, niko na kazi nataka tufanye.
Okay, na kuna jamaa fulani ulikuwa unitumia namba yake. Ile siku nilikuwa nimesota.
Oh, utanitext nitakutumia tena.
Sawa. Si wacha nikutafuta by the course of the weekend. By that hata sijai kumeet. Lakini sasa utakuja kupeana chai yangu venye mimi ni mnono.
Nani apeane chai? Nimepeana chai yangu nikimiti. Mimi siku hizi ni mtu machua. Niliwacha hizo tabia za ujinga.
All right then. We will talk.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Have a good one. Drive safe.
Thank you.
Okay, bye baby.
Yeah. Bye my love. Ni mwizi sugu.
Huyu ni mkora.
Huyo ni mwizi ya kuotea mbali.
Ni stima. Hiyo ni stima.
Kamunge.
Kamunge anamjua.
Kamunge atakuosha mpaka mchana. Wewe sina wajua.
Atakufanyia wash wash.
Ah. Wewe cheza.
Is I wanted guy.
Aya guys, mnasema aje? Ah, niko host nani mwingine? Mimi nataka vita. Ah? Au yuko na nani kwa guest Mosiria? Ah. Nikae na Hawi kwa nyumba. Oh, au kuna GEOFFREY MOSIRIA? Kwa utaibiwa mi nibiwe Kayole aje bana.
Nimtafutie kazi.
Oh. Acha nitoe setting niweke nini.
Anafanya tendo la ndoa, alafu anatukanwa, anaibishwa. Huyu mtoto atapitia wapi kaka? Let's be honest with you my brother. Eh? Eh? Right now, hebu nikuulize, umeenda umerekodiwa hata ukifanya ngono na mwanadada, alafu uko kwa mtandao, utapitia wapi? Si ni uchungu sana.
Ndugu yangu, nitatoroka.
You know, I'm one person who don't hide. I'm one person who don't hide from telling the truth. That's why when people are lying to the president that SHA, you don't pay anything from level 1, 2, 3, 4, and 5 and 6. I told the president, People should stop praying to the president. The president has been abused, has been insulted all over because of SHA, because level 5, level 6 and some level 4s watu wanalipia. Napoongea hii, mtu mwingine anaanza kunipigia simu kuniambia, "Mosiria, wewe unaongea vibaya juu ya mdosi wako." Naambia nyinyi karibu na mdosi na
Guys, hebu kwanza mnifollow ama nataka kwenda kwa nyumba.
one among the millions of employees.
Mimi hizo siwezi sikiza hizo vitu za nini. Mtu ameanza kuongelea SHA ni mtu watu hatuwezi hizo. Hizo ni projects za serikali zote. Amekuja conference, ameambiwa aende adanganye wananchi SHA inawaka. Hizo hatuwezi elewana. Twendeni kwa nyumba.
Nenda home.
Ya, nataka kwenda kuona kijana amekuja kwa nyumba. Sijamuona hiyo holiday yote.
Sawa, tuchekiane kesho basi.
Sawa.
Nani amerudi Caleb?
Sawa, nimemwona. Nitakuja kupaka hata baadaye. Sasa jam ni ya nini saa hii?
Okay guys, watu wanajua MT5. I lost my money kwa MT5. Okay guys, yes.
How much?
I lost almost, si almost, nimepoteza 2 2 2K USD.
$2000.
2000.
Hiyo ulikuwa umedeposit ama ulitrade okay. Hiyo how did that money get to the account?
Okay, Omondi, in a serious note, no serious note. Si eti ni jokes, Omondi. Unaona? Wewe huwezi elewa.
Ah, okay, niambie tu nitaelewa. What hiyo pesa ilifika aje kwa hiyo account ndio ipotee?
Okay. Omondi, unaona half of that money. We, anyway, that's my issue, guys.
Ah, ne.
Nimetusi mtoto wa nani? Nimetusi mama ya nani?
Peter Q.
Apart from hizi ma comment section mnakuja kuniambia
Mimi
Peter
ujinga na watusi na mama zao na baba zao because they want to make me feel bad. Ni Menes nilimtusia mamake ama babake wapi?
Peter Q.
Nilimtusia mtoto wake wapi? Ndo kila siku ananibari, ananiua, anasema nitakufa, ananitusia mtoto wangu mpaka malaya. Nimemtusi wapi? Tell me, where did I do that? Where did I fucking do that?
Okay. Okay, we're gonna call out that one.
No, don't call it out.
And then, but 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 for now,
Don't fucking call it out. Me, I don't want that attention. Don't but nitasema ukweli. Where did I do fucking do that?
sasa skiza, skiza.
Where did I fucking do that?
You are first friends. First, you are very good friends before. I don't know where it went wrong that you guys are going to that end. And what I feel is that if today I don't want to continue with the dramas, I can stop by myself. I can ignore some things. Queen, how many times have I told you that let us ignore the story and focus?
So let me ask you something, okay?
Wait, wait, wait.
I do try to ignore.
Yeah.
Okay.
Okay, nimeambiwa ni report hiyo kesi and everything about him abusing my kid and everything. And I told them to stop.
No.
Na wenye wananiambia ni watu wako state moja na hata si huyu Bigi, ni watu wako state na moja na yeye. Wameniambia this is not right. No, he's not supposed to be abusing. Nikawambia this is online shit, but he kept on doing it and again and again, okay? I stopped. Nikamwambia mind your own fucking business. Come for me, wachana na mtoi. But alirudi akasema nini? Alilea mtoto wangu na anaweza mwita bastard na mwite Kenya nataka juu alimlea. Nataka Menes aniambie alinipatia mimba siku gani? Ndio aseme alikuwa analea mtoto wangu kama mtoto.
No, listen, listen.
No.
Queen A, you talk too much too.
No.
Listen, listen much, listen much, listen much, listen.
No, don't tell me bullshit. By the way, unajua nini? Sitakusikiza. Pia wewe shukisha mkundi yako, sikusikizi.
Kuja uniambie ile siku Menace alinipatia mimba, akakuja kusema he can abuse my kid whenever he feels like. Mimi ndo nilizaa huo mtoto vile alikuwa na kasi kwa nampenda, nikalearn kumpenda and I love her with everything that I love right now. Alinitomba siku gani? Takataka hiyo. Unakuja kuniambia listen where? Listen nenye kama unatetea Menace enda ukamlambe mkundu kwa live yake. I don't give a fuck about him.
Kuni achana hii maneno.
Peter, nikikutusi tutakosana, utanikujia kwa mlango. Peter, kumai nimesema hivi, kama Menace alinitomba, let me repeat again. Akuja seme alinitomba siku gani for him to have the ability of him insulting my kid every minute he feel like.
Nini mbaya? No, nini?
Okay?
Hivi nini?
Kama Menace alinitomba. What the fuck are you telling me? I ain't gonna fucking listen to your fucking brag at fucking reason. No, usiniambie sahi. I swear. So Peter Kioi, hukuona Menace akinizika jana?
Kunyweni pombe jamani, jamani, kunyweni pombe, kunyweni pombe.
Hukuona akinizika? After amenitusia mtoi, amenitia mamangu malaya, huku umeona akinizika jana?
Unakunywa pombe kwenye
Unakuja hapo kuniambia ati yeah, I'm supposed to ignore.
jamani, yo,
Ignore what? Wewe koma kumaanina.
Kuni,
Niache.
Kuni, tatizo iko wapi?
I talk too much. I love talking too much.
Where is the problem, man?
Thank you.
Where is the problem? Unajua pombe unakunywa kwa raha.
Wewe Papa D usinipange pia wewe.
Yeah, no.
Usinipange juu pia wewe. Na hiyo pesa umenitumia nitakutusi pia wewe.
You're supposed to drink alcohol.
Papa D nitakutusi. I don't give a fuck who feeds me or not.
La, hamna shida. Nitusi, nitusi.
Motherfucking him. Mimi ndo nilimwambia mtoto akatae kukua akuwe babake.
Huwezi wewe Papa D huwezi jaribu kumtusi Papa D uanze kuona.
Motherfucking him.
Nitusi, nitusi. Sasa hivi niko hapa.
Ah, Papa D, we ni mkundu.
Face to face. Niko hapa.
We ni mkundu.
Face to face.
Takataka hii, mind your own fucking business. Nimekutusi. What the fuck are you gonna do? Use your money to arrest me. Like I give a fuck. You think police can do nothing?
Basi. Asante bwana, asante.
Police kama wanitombi, they can do nothing. Okay? Nishakwambia mtadu. Amtatusi mtoto wangu nikiwa live. Kujeni muniue. Nimewambia put poison. Munieke iniue. I don't give a fuck. Nishasema. Like I care. Nonsensical.
Okay. Okay.
Niacheni.
Kunye, listen. Mimi I'm gonna make a trip. Yeah, from the UK to Kenya. I'm gonna come and nakuja na wewe.
No, Vince, I'm not talking.
Alafu tunaanza kucheza ile tunaingia live tunafanya hivi.
Ah, si reverse pesa yake, like I give a fuck. Bila pesa yake singekunywa. Bila pesa yake singekuwa uhai.
Hapana. Ah, hatuwezi kunywa hivyo, hatuwezi kunywa.
Makumani na mnaniambia nini sahi? Reverse your pesa.
Wewe
Nonsensical, we kuma.
No. I'm gonna meet no. Mimi nitakuchukua, hamna shida. Usijali mama.
Nimesema don't touch my kid into your fucking business. Come for me. Nimesema kenye nimesema.
Yeah.
The only pain that I have in my heart right now is my kid.
Me, I love you.
Don't touch her.
Unajua Kwenye, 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 I love you mama.
Okay? Don't touch my fucking kid. Na kama unakuja kuniambia ati oh, huyu alisema sijui fulani, I don't give a fuck about them.
I love you.
Don't touch my kid.
Ah, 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 mi nakupenda mi ah, no.
I say that. And I will repeat again. Don't touch my fucking kid. Mimi ndo nilipano wewe Papa D uko na kuma.
No. I love you from nowhere, man.
Papa D, let me ask you something. Uko na kuma? Uko na kuma?
Ah, niko na mbo.
Panua sahi uzae mtoto. We kuma. So that is the only time I want you to feel the pain.
Ah, hamna shida, no problem.
Kama uko na kuma, panua uzae mtoto wako.
No, usijali, usijali, usijali.
Panua uzae mtoto wako so that you can feel my pain.
Eh.
Don't touch my kid. Thank you, very important.
Okay.
Mtoto wangu no.
Okay, hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Mimi nakuja kule na Okay.
Don't touch my fucking kid.
I know, I know, I know you're struggling.
Papa D, nimesema hata ni hiyo pesa yako hauna kuma, huwezi zaa mtoto, mtu asiguze mtoto wangu when I'm alive.
I know, I know. Okay, hamna shida.
Nimesema mkuje muniue alafu mkanyage mtoto wangu when I'm dead.
Ngoja.
Okay?
Sasa Sasa hii maneno hii, ngoja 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 ngoja,
I'm not scared of death anyway. Fuck you, man.
What we gonna do? Nikitua Kenya, wewe unanichukua airport kuni, sawa? Unanichukua airport, tunaenda kumchukua mtoto wako. You understand? I promise you that, man. I promise you that. Yeah, I'm gonna give you some dates and natua Nairobi airport, come get me. We go. Mimi yani mimi ni Masai kwelikweli, alafu Mtanzania kwelikweli, alafu ni very local. I'm a very local guy. Tunaenda kumchukua mtoto. Kama unataka nikachukua bunduki zangu Tanzania nizilete Kenya, tell me. But hatuwezi kuvukisha. Wewe, don't worry man. No, no, no. Yani usio na hii maneno hii ya kichwa hii. Hii kichwa hii hapana, usifanye hii maneno. Eh? Don't yani una maneno hii kichwa ina hapana bana. Mtoto uko wapi?
Papa D, naomba breakfast.
Where's the kid? Tunaenda tukachukua, tunamchukua
I'm going through a lot.
una chini na mtoto wako. Wamekunyima
Papa D, hawa.
kama wamekunyima mtoto tunaingilia kati.
I'm going through a lot. Breakfast.
It's very very easy. Very easy.
Papa D,
Yani mimi hii inaingilia kati, naingilia kati
I'm going through a lot. Some breakfast.
1 2 1 2.
Hey, Papa D unaniignore.
Kuni
Papa D unaniignore.
Nani tena? Nani?
Niko hapa juu naomba breakfast.
Nani?
Queen amelala.
Nani?
Mimi hapa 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 kwa bigi.
Ngoja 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 tumsaidie kunie kidogo. Unajua sometimes watoto wanakufa kwa sababu ya stress. Kwenye wanakufa kwa sababu ya stress. Hii maneno hii inaniuma sana hii inaniuma sana hii.
Papa D, hebu niekeza Gilbey's hapo. Niekeza Gilbey's.
Hmm? Ah, hapana hapana bwana, hapana hapana hapana.
Niekeza
Ikana ya, no, no, no. Hii mwanamke hawezi kuteseka, yani mwanamke hawezi kuteseka namna hii, alafu wanaume si tupo tunaangalia.
Niweke breakfast.
It's very bad, very bad indeed, very bad indeed. Anajaribu kuwaambia no, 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 no.
Ni follow ni unmute, ni mute, ni nyamaze.
Anajaribu kuwaambia anajaribu kuwaambia kwamba kuna utaratibu ambao unaendelea hapa, alafu sisi hatumsikilizi.
I'm going lot. Papa D does not want to help you.
Na mimi nimemsikiliza. Anataka mtoto wake, anataka mtoto wake sasa hivi hapa. Kuna mtoto wake amechukuliwa hapa.
Nyinyi mnasema ati nishuke niende nitafute kazi. Munikome tabia zenu takataka hizi maumbwa nyinyi. Wakome nyinyi, si mko TikTok sasa hivi mnani watch hapa na mmenyamaza hapa. Si nyinyi pia muende kazi, matakataka hizi maumbwa nyinyi. Fuck you all.
Sasa katika vitu ambavyo katika vitu ambavyo nafanya mtoto wake nitamletea mtoto wake.
Sipendi ujinga mimi.
Huwezi
Muomba pesa, nitamuomba pesa na nitamuomba na nimuombe kabisa.
hatuwezi.
Kwani nawaumia wapi?
Sasa wewe ni nani jamani?
We Papa D, hao watu wanasema ati nakuomba pesa, kwani mimi ni makuma wao? Kwani niki shetani nyinyi?
Sipendi ujinga, msinianze. Sinyi pia muende hizo matakataka zenu. Sasa nimejaa mwajinga nyinyi. Papa D, I'm going through a lot. Niweke breakfast ya 200 hapo. Ndio iwaume sasa kabisa.
Oh, no. Ase niko kwenye utaratibu mmoja hapa. Wewe jipange kidogo. Niko na huyu binti huyu, yaani hii project hii, yani nimechukua kama project. I need to sort out our problem. Shida yake iko wapi wapi? Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
So Papa D, mi si project. Mi si project.
Okay, ngoja nitoke kwenye live.
Wewe jipange. Shi umbwa. Muonge na muonge taka hizi. Msinianze, mkinitaka mtanipata. Sasa I'm going through a lot na hakuna vile mnaisha. Nyinyi mko hapa nyinyi si ni maumbwa, nyinyi si mwende kazi. Atiomba sasa. Wajinga nyinyi na mnifollow na sinini. Mtanifollow na haraka haraka, mnifollow. I sent you breakfast. Staki takataka zenyu, sitaki ma breakfast zenyu sasa. Staki wajinga nyinyi. Aibu. Uko kazi umbwa. Uko kazi na uko TikTok unatanga unahangaika hangaika TikTok kama mjinga. Sheitani wewe. King Max, King go kazi umbwa takataka yote ni kublock on my side. Sheitani wewe. Hivyo. Aibu 6K cents. Sitaki hizo mapesa zenyu. Kula ugali ya jana. Kuma shuka, mimi ni kuma mako majinga taka hii. Mnifollow, I'm really going through a lot. Pia mi ni block kuma sheitani nyinyi. Tuangushe akaunti yake, enda uangushe mamako na matiti zako zimelala ka takataka hizi. Kama si busy kama si big atunge kujua, si ungeenda ujue mamako takataka wewe. Toka TikTok niende Facebook ya mamako mjinga wewe. Andrew lale, it's okay. I'm going through a lot. Acha tu nikae hapa nje. Sasa mnaona niko I'm going through a lot. Nimefungiwa nyumba. But ni sawa, sitaki nilete aibu TikTok. Acha ninyamaze hapa nje. Fala ni fala tu, si ndio? Hivyo tu ndio iko sawa. But mimi shoga shuka nishai kudinya takataka wewe. Unataka kutrend na mimi mjinga wewe. So what? Go kazi. I cannot tolerate a motherfucker like King Man, sijui King Chieta. Shetani wewe. Nisaidie 200. Rooftop haiko mbali. Panda uruke. Mtegemea cha dungue. Enda ulime wewe. Nini lime shamba ya mamako shetani wewe. Enda ukae ushago. Nini nikae ushago mamako jinga mtakataka hii. Kijana hii town utabakua vibaya. Haya. Kuja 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 Samakenzi. Aha, muendelee. Jiue tu umbwa koko. We ndio umbwa koko takataka hii. Unaomba kuliko kiwete yaki. Do you have mninunulie wheelchair basa niendelee kuomba vizuri. Kingman, unataka kutrend na mimi takataka hii ndio maana hata rejected spam. Shoga, mark my words. Funga hii, enda mjengo. Depression is real for real for real. Uza mkundu, unachoma bro, unfollow guys, unakaa kuku, kwani hujui kusoma? Enda uza mkundu, enda mjengo. Takataka nyinyi wote. Lakini let me tell you something. You will never know how life is until you be next to that person, because all of you are all motherfuckers. Because nyinyi sijui niwaambie aje. Like Wanasemanga vitu kwa ground are different, vitu kwa ground are different. Kwa live vitu ziko real, but vitu kwa ground are different. So if you come here starting trolling people vile mnanitusitusi hapa, lakini nyinyi ni kazi, unadhani kazi yenyu ndio nitafanya? All in all, hatujuani, hatutoki place moja, we never met. So I really don't give a fuck. I really give a fuck, guys. Because for me, I am really going through a lot, but I'm really secretive. You will never know what life entails. The best thing you could have done is play music. Yeah, but like it's okay. But the thing that I want to tell you is that place nimekaa sahii, kitu ili happen ni, yeah, yesterday night nilienda kwa brother yangu, he was going home. So coming back, amesema Queen A atakuwa ameganda shingo. Ongea Swahili and follow him, guys. So no, nilienda kum
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.